Kumwambia Raila ni mwizi, hiyo nini yao ni ya ukora.
Eh.
Nikadhani pengine tu kuna uchungu na yeye, kumbe si uchungu, kumbe ni ukweli.
Oh, wakati nilikuwa naongea na Chief Bernard nikisema ni mwizi.
Eh.
Aha. Sasa wewe ulifanya nini?
Sasa mimi pia nikaona sisi vitu anasema kumbe ni ukweli, wacha nijiingize.
Oh, ulikuwa unaona mimi niko na wivu.
Eh.
Ukaona umfuate ujiingize.
Nikajiingiza.
Haya, sasa umekuwa Freemason.
Wacha hata hivyo, hata sasa nyumba nafukuzwa kwa nyumba na nitoke nihame. Na nimeuza vitu za nyumba.
Uliwapea pesa ngapi?
Na nimeuza vitu za nyumba, nikadhani naenda kuingia wapi?
Ah. Umeuza pesa vitu za pesa ngapi?
Kwa pesa zote nimewapatia kitu 170.
170,000.
Na bado hata sijakuwa huko.
Ukuwe Freemason.
Eh, na hata nyumba yenyewe nadaiwa na nilikuwa nauza, nilikuwa mtu nilikuwa nafanya boda boda pia nikauza. Nikajua naenda kupata kazi kwa naenda kwa nao pamoja.
Sasa umewapatia 170,000, umeuza boda, hauna rent.
Sina rent, niko hivyo, hata watu wengi wamefukuzwa shule, wamefukuzwa kwa shule.
Ah.
Niko hapa hata nahangaika sasa, hata mimi nataka bebe hizi vitu zimebaki niende ushago nikae ushago.
Itabidi tu uende ushago. Juu mimi najaribu my best kuchanua Wakenya. Nawaambia hizi vitu. Hawa vijana hawawezi kukusaidia. Wacheni kufuata watu. Wewe mwenyewe una admit. Ulikuwa unaona mimi niko na wivu na roho mbaya unanichukia. Sasa hii ona imekufanyikia.
Dakika Wapi? Hakuna.
Hebu jaribu kuwapigia tuone kama watakusaidia. Hawa vijana wanaga utu. Chief Bernard hana utu.
Hawana. Hana kabisa, hana kabisa.
Sasa ulikuwa unaingizwa Illuminati ufanye nini? Ukuwa tajiri.
Umoja vitu napitia pitia vile mtu wa bike napitia pitia niko na maisha napitia kwa dhani niende nikae nao, kumbe ndio sasa inazidi kubwa zaidi.
Sasa ukae nao na familia yako.
Sasa hata familia nakwambia napitia hata saa hizi, hata ningejua singekushikana nao, wala singetumia hiyo pesa. Nikachukua bike nikauza.
Sasa wife na watoto wako wapi?
Wako shago.
Bro, tu enda tu enda tu ushago u reorganize yourself, ujue venye utarudi kuhustle.
Wako shago hata saa hizi.
Juu hapo umemess.
Hapo nimemeza, hata wife anapiga kelele sana.
Na the worst thing ni ulikuwa unajua mimi nimechanua wasee, ulikuwa unajua hii kitu inaendelea, lakini wewe ukaenda tu forward. Just go home, apologize to your wife, kubali tu umepoteza.
Sasa
170 is not a lot of money. Maybe within 2 3 4 months hata utakuwa umespend kwa family more than that. Hakuna kitu kama Freemason kwa mitandao na hakuna kitu kama Freemason inatafuta watu na watafuti maskini.
hata nimeona.
Ule ni mwizi.
Na hivyo unasema nikasikia tu hivyo unasema nikapuuza. Hivyo tu unasema.
Chief Bernard ni mwizi, sio Freemason, hajawahi kuwa. Ni mkora tu na ni Mluya mwenzangu. Chief Bernard ni ndugu yangu, siwezi muua.
Ah, huyu jamaa ni
Si mtu mwenye unaweza nipea kisu ukaniambia ndio huyo hapa maliza niue. Sisi Waluya tunakuanga na koda, hatuwezi uana. Watu wote wametairi hivyo ndio tunaambiwaga. You cannot kill your brother.
Ah, Chief Bernard anafanya naenda tu ushago vizuri, bike hata nimeshauza sina kitu.
Wewe itabidi tu uende ndio next time ukisikia anasema vitu kwa mitandao mnanisikia. Mi sina chuki na Chief Bernard hata kidogo. Hata tukakutana kwa barabara utaona tunagoteana, ni kama unaweza fikiria kwani hawa watu wanafanyanga hizi biashara zao pamoja. Sisi Waluya si huo tuko na code. Ndio nasikiaga tunaitwa Mulembe Nation.
Ah, ningesikia
Tunakaa pamoja, lakini mimi siwezi kubali mtu mwenye ananyanyasa watu ati ninyamaze mimi ni Mluya. Yes, siwezi mpiga, siwezi mfanyia kitu mbaya, but nitasema ukweli. Mwenye atanisikia anisikize, mwenye hatanisikia malipo ni hapa hapa tu.
Tena ukakuwa na mnaongea na kijana mwingine hapo na yeye pia Chief, na Chief Bernard, sasa mnaongea watu watatu. Nikasema hivyo naambia Chief Bernard nikapuuza.
Chief Bernard ni mwizi.
Na amenigonga, umenigonga.
Na wataendelea tu kugonga wasee kama wewe wenye mkiambiwa kitu mnaona huu ni wivu. The same thing ina happen na vijana wa forex. Mbona hawa wanawapreachia forex, au wako na mapesa, wako na magari mzuri mzuri, lakini hakuna student hata mmoja. Kwa nini hakuna student?
Hakuna.
Juu sio ukweli, we unaenda unagongwa. Hiyo pesa yako ndio inatumika kwa next kipindi. Sasa kama we 70 170,000 Huyu mtu kama anaishi nyumba ya 40,000 umemlipia miezi 3. Haya, umemfuelia gari, umemnunulia nguo, na wewe mwenyewe umeuza nduthi, umeuza kila kitu, ati uende ujoin Freemason.
Imagine.
Freemason haitafuti watu. Watu wote unaona kwa mitandao, hata wazungu ni wezi. Hiyo ni group ya magangs zimekubali kudanganya Wakenya kutumia jina Freemason, kutumia jina Illuminati. Hiyo yote ni mikora. Hakuna Freemason online ati wanatafuta watu wanaweza kukusaidia utajirike, oh, ukitujoin brotherhood. Hiyo ma brotherhood yote inakuwaga nonsense, wale ni wezi.
Nani sana naamini hao watu ni wezi wote.
Imagine umengoja uibiwe ndio uamini.
Na kuna pia mkisi mwingine anasema kitu kama hiyo, anasema wao uwezo wapata kwa mtandao, uwezo wapata Freemason. Nikapuuza.
Freemason wangekuwa wanatafutanga watu wengi sana wangekuwa wameshakuwa Freemason. Kenya mzima labda hata tungekuwa ma Freemason wote. Hakuna Freemason itawahi kutafuta, hayuko TikTok, hayuko YouTube, hayuko kwa social media ati wana socialize na watu.
Lakini sasa
Freemason is a secret society. The word secret inamaanisha ni watu ambao wanafanya mambo yao kwa siri kabisa, siri kubwa.
Hawajulikani.
Hawajulikani. Serikali imejificha, wamejificha kwa serikali, wako ndani ya serikali, wana control dunia kutumia serikali, lakini hata hawa mapresident wetu unasikiaga, oh, Ruto hakuchaguliwa, Ruto aliwekwa hapo, Ruto hakufanywa nini, ama country zingine, oh, Museveni hayuko hapo juu yeye ni president, kuna mtu anamtaka akae hapo. All of these things inafai kuindicatea kitu moja. This is a very secret entity. Wenye wako huko ndani hawawezi kuja hapa kukuambia ati sisi tuko ndani, na hawawezi jua hata siku moja ati najua nani anaishi mahali fulani ama anko yake anaishi mahali fulani na anko yake anakuanga Freemason. Hautawahi jua, hata babako anaweza kuwa ni Freemason. Miaka yako yote utaishi mpaka ukufe, hautawahi jua babako alikuwa Freemason. Kitu ya kwanza, Freemason haitajirishi watu. Hiyo najua ulikuwa unaingia juu ya hiyo, ulikuwa unaona naweza enda niingie nipate hii 4 million nimeambiwa.
Kwa sababu maisha pia napitia ni ngumu, maisha ya nduthi.
Freemason hata hawa watu wana worship shetani, Church of Satan. Freemason, Church of Satan, Illuminati, they don't give people money. Usifikirie tutaingia, umeingia sasa wewe unapewa pesa. Wewe umewapea nini unawapea pesa? Hakuna kitu kama hiyo unapewa pesa. Na Freemason hawatawahi kutafuta. Ukisoma hata kwa Google, hizi vitu zote nakwambia they are in public domain, utazipata hapo. Sasa wewe umepoteza pesa, umeharibu maisha, inabidi tena urudi nyumbani kwa bibi na watoto, ukuwe mzigo for the next 3 months ndio ujisimamie. Haya, niko sure utaenda kujitupa kwa malon, uende uchukue pikipiki ya mkopo.
Ndio hizo ziko hizo, ni hizo sasa. Ni hizo sasa.
Anyway, hiza bana, but hakuna kitu kama hiyo.
Ni hizo sasa sana. Hata deni niko na deni mingi sana.
Aenda tu report ubaki na OB alafu ufike tu mtaa juu hakuna mtu anakusaidia hapo. Labda tu washikwe, ama ukisikia wameshikwa uende police station useme pia wewe ulikuwa umeripoti the same case.
Na vipi anaweza shikwa, anaweza shikwa hao.
Wanashikwa, si wanashikwa wanarudisha do.
Hiyo ndio dawa tu sasa.
Yaani bado akili yako inakwambia wako na powers.
Ai.
Powers itoke wapi? Wanashikwa tu kama watu wengine, na mwenye ameibiwa anakuja anapewa pesa yake, wanaachana. Sijuzi alishikiwa huko Kilifi na akapatiana pesa wenyewe 230,000. Alikuwa anajificha ficha huko Malindi. Hakuna powers hapo, ni binadamu tu kama wewe, ni njaa inamsumbua, lakini yeye ni mjanja kukushinda.
Na yeye nilikuwa naona kama kuna wivu na yeye, nilikuwa naona kumbe sio hivyo.
Sasa hivi umejua.
Ai. Ni sawa poa.
Anyway, pole bro.
Hata nilikuwa nataka kupiga watu wa 47 TV station pia wako naweka hapo kwa mtandao.
Sasa wapigie.
Poa.
Aya. Asiyesikia la exposinga hufa maskini. Chief Bernard, congratulations, umerudisha kafala nyumbani. Ushago. Pikipiki imeuzwa. Anyway, follow for more and subscribe. Exposinga, the truth teller.